Na msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na mtazamaji wetu mpendwa, bado tupo katika viwanja vya Mwalimu Nyerere ambapo maonesho ya 49 ya biashara kimataifa yanafanyika, na tumeendelea kutembelea katika mabanda mbalimbali, katika taasisi mbalimbali ili kuweza kupata kutoka kwao mawili matatu yale ambayo yanahusiana na huduma ambayo wanaitoa hapa katika viwanja hivi vya Sabasaba. Kwa namna kipekee leo tupo hapa katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambapo na wao tutakuja kusikia yale ambayo wanayafanya hapa katika viwanja hivi vya Sabasaba, huduma mbalimbali ambazo wanazitoa katika viwanja hivi. Mimi ni Happiness Mlewa, karibu na tusafiri pamoja. Habari yako?
Nzuri ndugu mtangazaji.
Jina lako tafadhali?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Zake Wilbard Rwiza, ni afisa elimu na mawasiliano mwandamizi kutoka TRA.
Msikilizaji na mtazamaji angependa kufahamu kwa undani zaidi TRA ni nini na inajihusisha na nini?
Asante sana. TRA ni kifupisho cha maneno Tanzania Revenue Authority, lakini Kiswahili chake ni Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ni taasisi ambayo imekasimiwa majukumu makubwa ya kukusanya kodi, kuhasibu kodi na kuiwasilisha serikalini. Tunayo majukumu mengi, lakini ya msingi ni hilo la kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali kuu.
Kwa hapa Sabasaba, yule ambaye atafika katika viwanja hivi hususan katika banda lenu hili la Sabasaba, ni huduma gani ambazo mnazitoa katika banda hili?
Ni kushukuru sana ndugu mtangazaji. TRA tunazo majukwaa mbalimbali ya kuweza kufikisha elimu kwa wadau wetu. Moja ya jukwaa kubwa ni maonyesho. Tuna majukwaa mbalimbali. Tunatumia redio, tunatumia maonyesho kama haya, tunafanya semina, tunashiriki makongamano mbalimbali, lakini nia ni moja kubwa ya kuhakikisha wadau wetu wamepata elimu na ufahamu juu ya masuala ya kodi. Sasa kwa hapa banda la TRA tunatoa huduma mbalimbali, tunatoa huduma za vyombo vya moto na leseni za udereva, tunatoa elimu juu ya vivutio na misamaha ya kodi, tuna sehemu ambayo tunaonyesha huduma za vilabu vya kodi ambayo kimsingi ndo atamizi ya TRA. Hivyo vilabu vya kodi ni atamizi ya wadau wa baadaye wa TRA. Humo tutapata washauri wa kodi, tutapata walipa kodi, tutapata kila aina ya tunayemhitaji anaweza kuibukia kwenye vilabu vya kodi. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu sana kwetu kwa ajili ya maandalizi ya walipa kodi, wakusanya kodi na washauri wa kodi wa baadaye. Lakini tuna eneo lingine ambako kuna chuo cha kodi. Kwa hapo tunatangaza kozi zinazopatikana chuo cha kodi, umuhimu wake na gharama zake. Tuna sehemu pia ambayo tunaonyesha takwimu za kimakusanyo. Tunakusanya kiasi gani, kwa kipindi gani, kuna mabadiliko gani, kuna ukuaji gani. Lakini pia tuna sehemu ambako tunatoa elimu juu ya mashine za kutolea risiti za EFD. Mashine hizi ni za aina mbalimbali, kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ni kila yule anayefikia mzunguko wa milioni 11 anawajibika kununua na kutumia mashine ya kutolea risiti ya EFD. Na mashine si kwa zote zinafanya aina moja, kwa hiyo pale atapata elimu ni mashine aina gani inafaa kwa ajili ya biashara zake. Pia tunacho kitengo cha forodha kinatoa elimu juu ya uingizaji wa bidhaa nchini na upelekaji bidhaa nje ya nchi. Lakini pia tunacho kitengo kingine ambacho kinatoa makadirio na masuala ya tini. Ndugu mtangazaji, tini ziko za aina mbili. Kuna tini ambayo ni kwa ajili ya biashara na tini ambayo si ya biashara. Tini ambayo si ya biashara ina uwezo wa kufanya mambo makubwa matatu kama sio manne. Jambo la kwanza, unaweza kuitumia hiyo tini labda kuingiza chombo chako cha moto nchini. Unaweza kutumia hiyo tini kupata usajili wa leseni ya udereva, lakini unaweza kupata hiyo tini kama ni mwajiriwa, kama namba ya utambulisho wa mlipa kodi ikakusaidia kwenye shughuli zako za uajiri. Hii tini ambayo ni ya biashara, hii ndio itakusaidia kufanya shughuli zote za kibiashara, lakini ina uwezo wa kufanya pia yale ambayo yanafanywa na tini ambayo si ya kibiashara. Tuna eneo lingine ambalo linashughulika na huduma za kimtandao. Pia.
Pia wanatoa elimu na ni huduma gani zinapatikana kwenye mtandao na mtandao utafika kwa njia gani. Utaelekezwa tovuti ya TRA inapatikanaje ambayo ni www.tra.go.tz na huduma zinazopatikana kwenye mtandao. Lakini tuna eneo la mwisho hapo, kama utakuwa unakaribia kutoka, kuna dawati kwa ajili ya kutoa elimu juu ya stempu za elektronikali. Stempu hizi zinatusaidia kutambua bidhaa, uhalali wa bidhaa kuwa nchini, na hasa sisi tunasema ni stampu zinazomjali afya ya mlaji, kwa sababu bidhaa kama si halali, ukihakiki ile stampu itakupa taarifa kwamba hii bidhaa inatoka wapi, inapatikana wapi, au hii bidhaa haipatikani, kwa hiyo ni ya kutengenezwa. Naam. Kama nilivyotangulia kusema kwamba hii ni moja ya majukwaa yetu ya kutoa elimu, tumelazimika kushiriki ili tulitumie jukwaa hili kutoa elimu kwa wadau wetu. Maana sisi kama TRA tunaamini wanapokuwepo watu wengi kwa wakati mmoja, watakuwepo wanaohitaji kupata elimu na ufahamu wa masuala mbalimbali ya kikodi.
Asante, ninakushukuru kwa maelezo hayo ambayo umetupatia. Hebu tuzungumzie kuhusiana na kodi. Kodi ni nini na ni kwa nini lazima mtu anapaswa kulipa kodi?
Asante. Kodi ni tozo. Kodi ni tozo lililopo kisheria. Hapa tusimungunye maneno. Kodi sio mchango wa hiari. Kodi ni tozo lililopo kisheria. Na kodi sana itatokana na mambo makubwa matatu. Aidha, utakuwa unafanya biashara, kwa hiyo uweze kulipa kodi aidha kwenye mzunguko au kwenye faida iliyochujwa. Au utakuwa umeajiriwa, uweze kulipa kodi kutokana na mshahara unaoupata. Utalipa kodi kwa ukubwa wa mshahara unaopata. Kitaalamu tunasema pay as you earn, lipa kama unavyopata. Na aidha utakuwa umewekeza, unapata pato kutokana na uwekezaji. Utalipa kodi kutokana na ile pato linalotokana na uwekezaji. Na kitaalamu nasema return on investment, yani kile unachokipata ndio utalipa kodi kulingana na uwekezaji huo. Hayo ndio maeneo makubwa matatu ambako kodi zinatokana nako. Naam.
Asante. Lakini pia tukizungumzia kuhusiana na kodi ni kwamba ninyi TRA mnafanya hatua gani ama mnachukua hatua gani kuhakikisha kwamba mtu analipa kodi stahiki tena kwa wakati?
Asante. Sisi kama TRA tunaamini kwamba mtu yoyote yule ambaye atakuwa amepata uelewa kujua kodi ni nini na kodi inafanya nini na akaelewa taratibu za ulipaji wa kodi, basi ataweza kulipa kodi yake kwa wakati. Na pia tunasisitiza kwamba kwa kutofuata taratibu na kanuni au kutokulipa kodi kwa wakati kunaweza kumpelekea mtu kupata adhabu na faini. Tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha wadau wetu wanapata elimu ya kutosha ili waepuke hizi adhabu na faini. Sisi kwetu tunaona kama adhabu na faini ni virusi kwenye biashara ya mfanyabiashara, kwa sababu kodi haitokani na makosa. Kodi inatokana na pato ulilolipata kutoka kwenye hizo njia kama tatu nilizozitaja, kwamba aidha unafanya biashara au umeajiriwa au umewekeza. Naam. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha tumetoa elimu ya kutosha ili watu waweze kuepuka hizo adhabu na faini na walipe kodi zao kwa wakati.
Pengine ni adhabu gani mtu ambaye amekwepa kulipa kodi anaweza kuipata?
Asante. Adhabu ziko mbalimbali. Ziko mbalimbali. Kwa mfano, kuna adhabu za mtu ambaye hakutoa risiti, kuna adhabu za mtu ambaye hakudai risiti, adhabu za mtu aliyechelewesha kulipa kodi, aliyelipa kodi isiyostahili, lakini hizi zote zina taratibu zake. Lakini pia ikithibitika kwamba umefanya makosa hayo na ukawa hauko tayari kuadhibiwa na mamlaka, unaweza kufikishwa mahakamani. Na repercussion ya mahakamani unaijua. Ikithibitika kwamba ni kweli, basi unaweza kulipa adhabu au ukaenda kifungo au vyote kwa pamoja. Naam.
Bado tuko pamoja na tunaendelea kufanya mazungumzo hapa kuhusiana na swala zima la ulipaji wa kodi. Tuwazungumzie wafanyabiashara wadogo wadogo na wajasiriamali wadogo wadogo. Hawa wenyewe kwenye swala la kodi, ni namna gani ambavyo wanatakiwa kulipa kodi?
Asante. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kodi inatozwa kwa mujibu wa sheria. Sheria imeweka utaratibu wa ni mtu gani anatakiwa kulipa kodi, lakini pia imeweka utaratibu wa kujisajili. Swala la kujisajili na kulipa kodi ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano, mjasiriamali mdogo mwenye mzunguko usiozidi milioni 4 kwa mwaka, sheria imemtambua lakini alipi kodi. Milioni 4 mpaka milioni 7 sheria inamtambua, analipa 100,000, lakini anaweza kuilipa kwa awamu 4 tofauti.
Januari, Machi, Machi, Juni, Juni, Septemba, Septemba, Disemba. Lakini swala la kujisajili ni la msingi. Ni kwa nini ni la msingi? Swala la kujisajili ni la msingi kwa sababu huyu akishajisajili ndo mwenendo wake unaanza kujulikana. Akikuwa hatafikia wigo wa kulipa kodi, hajafikia hatalipa kodi. Kwa hiyo ni lazima ajisajili. Na hapa ndo unapokuja umuhimu wa kuwa na namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yaani TIN. Na
Pengine elimu hii ya ulipaji wa kodi imekuwa haijaeleweka vizuri, hususan kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na pengine wakubwa wakubwa. Hawa mnawasaidiaje ili kuweza kupata elimu hii ya mlipa kodi?
asante. Elimu ni endelevu. Elimu ni swala la uendelevu, lakini elimu pia ina pande mbili. Elimu ina upande wa watoa elimu, lakini pia ina upande wa wapokea elimu. Tunatamani wapokea elimu wakiwa tayari kupokea elimu ni rahisi sana kwa mtoa elimu. Lakini endapo mtoa elimu atakuwa yuko tayari kutoa elimu lakini wapokea elimu hawako tayari, basi uwiano wa kupokea utakuwa mdogo sana. Nimetangulia kusema kwamba sisi kama TRA tuna idara kabisa ambayo kazi yake ni kutoa elimu, inaitwa idara ya elimu na mawasiliano. Kazi yake ni kutoa elimu na kusikiliza na kutatua changamoto za wafanyabiashara. Nikaeleza majukwaa tunayoyatumia. Tunatumia redio, tunatumia magazeti, tunashiriki maonyesho mbalimbali kama hivi tunavyofanya sasa, tunashiriki makongamano, tunatoa elimu kwa kutumia semina kwa magrupu mbalimbali, lakini pia tunapata msaada mkubwa wa wadau wetu wakubwa ambavyo ni vyombo vya habari. Kwamba sisi kwa uchache wetu, lakini vyombo vya habari vinatusaidia kusambaza hii elimu ifike mahala. Ni kama nilivyosema, sisi tunaamini mtu mwenye kuelewa kodi ni nini na kodi inafanya nini na wajibu wake wa kisheria ukoje, atapenda kulipa kodi.
Ni kwa nini watu wanakwepa kulipa kodi?
Asante. Swala la sababu moja ya kuwepo mkwepa kodi ni kuwepo mlipa kodi mzuri, lakini pia kuna mkwepa kodi ambaye huyu mlipa kodi mzuri anaona huyu mkwepa kodi hakuna hatua anazochukuliwa. Kwa hiyo na anaingia kwenye ushawishi, kumbe inawezekana na mimi nikakwepa. Sasa kuweza kuzuia hilo ni swala la elimu tu. Swala namba moja elimu, mbili elimu, tatu elimu. Kuhakikisha hawa watu wanajua faida za kulipa kodi na madhara yake. Kwamba kwa mfano nisipolipa kodi nikikamatwa nitatozwa adhabu na faini, naweza kufikishwa mahakamani, naweza kufungwa. Na akajua kwamba nikitoa kodi inafanya nini. Akishajua kwamba kodi ndo maendeleo yake, ndo yanafanya 1 2 3 1 2 3, na akaviona vinafanyika, basi anahamasika kulipa kodi. Na
Pengine unaweza kumjuza msikilizaji na mtazamaji faida za kulipa kodi. Maana wakati mwingine tunasikia ni kodi zenu zimefanya hivi. Pengine umwambie faida za kulipa kodi ni zipi.
asante. Faida za kulipa kodi ni nyingi, lakini kubwa ni kama zifuatazo. Naam, tunakuwa na miundombinu ambayo ujenzi wa miundombinu unategemea kodi zetu, afya, ulinzi, yani maendeleo yote kwa ujumla. Madaraja unayoyaona, hata ukitaka iwe kazi ya mtu mmoja mmoja, mnaweza mkaitishana ukoo mzima kujenga daraja moja mpaka mnatoweka duniani hamjaweza kumaliza daraja. Sasa kwa kodi za pamoja, kidogo kikubwa kinapowekwa sehemu moja, kikapangiwa majukumu ya kufanya kwa pamoja, mnaleta maendeleo sehemu ile kwa wakati husika na kwa manufaa ya wote.
Mwisho kabisa basi unaweza kutoa mwaliko kwa mwananchi anayekuja hapa maeneo ya Sabasaba aweze kupita hapa bandani ya TRA na kupata huduma ambayo mnaitoa.
Asante. Ninawaomba wale wote wanaofika kwenye maonyesho ya Sabasaba wafike kwenye banda la TRA. Hawatasikitika kwa kupitia pale. Faida watakazozipata ni nyingi, ikiwemo huduma za tini zinazotolewa hapa, huduma za usajili wa vyombo vya moto na utoaji wa leseni na elimu. La msingi ni elimu. Elimu ndo kila jambo ya ufumbuzi wa matatizo ya mfanyabiashara. Ukishakuwa na elimu ya nini kifanyike na kwa wakati gani, basi wewe uko kwenye sehemu nzuri ya kutodumbukia kwenye eneo la adhabu na faini.
Asante.
Na asante pia.
Asante. Msikilizaji na mtazamaji, basi ndio tunafikia tamati. Kumbuka tumekuwa hapa katika banda la TRA ambapo kuna huduma mbalimbali zinazotolewa. Tunasema kwamba unapofika Sabasaba basi usiache kupita kwenye banda hili kwa elimu zaidi. Asante, na mimi ni Happiness Mlewa.